Wakayaona matendo yangu hapo waliponijaribu kwa matendo, wakanipima wakayaona.
Kristo ya Kibondo. Kwa wengine sio mgeni sana, ameshaikuwa paroko Kasulu kwa muda mrefu. Baba Padri, hawa ni Wakristo wa hapa Nyarugusu, na miongoni mwao kuna watoto na vijana ambao watapokea sakramenti ya kipaimara. Tunaomba uweze kutuongoza katika ibada hii na kutoa sakramenti hii kwa hawa ndugu zetu. Karibu.
Tukiwa na mawazo hayo, tujute dhambi zetu tupate kustahilia kutolea sadaka hii ya ibada Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Watumishi wako tukirimie mema yako yasiyokuwa na mwisho, sisi tuombao uyatengeneze na kutuhifadhia mema hayo, kwa vile tunaona fahari kwamba wewe ndiwe muumba na mfalme wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Umwitwarariko w'amaronko ntacyo amarira umutima. Nibyo dusoma mu gitabo cy'Ubwitonzi, ikigabane cya mbere kuva ku murongo wa 2, tukaca dusimbira mu kigabane cya 2 kuva ku murongo wa 21 gushika ku murongo wa 23. Koheleti yavuze ati: "Byose ni iby'ubusa, ntacyo bimaze." Umuntu yakoranye ubwitonzi n'ubukerebutsi kandi agatunganirwa, araheza akabisangira n'uwo batabikoranye, n'ibyo ni iby'ubusa kandi n'akamaramaza. None ibyo yakoze byose, uwo mwitwarariko w'imyaka yose wamumariye iki? Iminsi yose y'amakuba, umwina w'amaronko, ukurara ijoro, n'ibyo byose ntacyo bimaze. Iri ni ijambo ry'Imana.
Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 5, tena aya ya 9 hadi aya ya kuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Neno la Bwana.
Ewe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uijalie nuru macho ya mioyo yetu, ili tujue tumaini na wito wake jinsi lilivyo. Ewe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uijalie nuru macho ya mioyo yetu, ili tujue tumaini na wito wake jinsi lilivyo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mtu mmoja katika mkutano aliwaambia, "Mwalimu, waambie ndugu zangu anigawie urithi wetu." Akawaambia, "Mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuwaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, na vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, kunywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, upumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishie kwa Mungu. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya 18, kama namna na jinsi ambavyo tumesikia katika maandiko matakatifu siku hii ya leo. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili mpaka mstari ule wa 21, tumesikia masimulizi ya ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba katika maisha ya mwanadamu wa sasa hata wa zamani, ameweka kipaumbele mwanadamu zaidi katika mambo ya kidunia kuliko katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukumbuke kwamba Bwana wetu Yesu Kristo muda wote anatufundisha kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote kuyapata kwa ziada.
Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 33. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtayapata kwa ziada. Muulize mwenzako, kati ya ufalme wa Mungu na mambo ya duniani nani zaidi? Amejibuje? Kati ya mambo ya Mungu na mambo ya kidunia nani zaidi? Sema ukweli. Haya, tuangalie mfano. Tuangalie mfano. Tukileta show ya Diamond Platnumz, tukaleta na ibada ya kuabudu Yesu ya kanisa ya mkesha, nani atapata watu wengi? Mmesema wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu sana kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, kwa sababu mambo ya hapa duniani yanabaki yote hapa duniani tu. Na ndiyo maana ukisoma katika Injili ya Marko sura ya 8 kuanzia aya 36, maandiko yanasema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote na huku anapata hasara ya nafsi yake? Haitomsaidia kitu chochote. Ndugu zangu, Mtakatifu Anselmo alisema Mwenyezi Mungu ametuweka katika paradiso hapa duniani. Tumezaliwa bila kitu na mwisho wa siku tutaondoka bila kitu, lakini hapa duniani tumekuta pesa, watu, mali, vyeo, mabenki, nguo, chakula, miti, madini, kila kitu. Alitaka kuona ni kwa namna gani tutakitumia vitu hivyo kwa ajili ya kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya kwanza aya ya 21, maandiko yanasema tulikuja bila kitu na mwisho wa siku tutaondoka bila kitu. Marehemu akifa anaondoka na nini? ATM kadi ya benki, nguo za kubadilisha mbinguni, kontena la mchele, hotpot, vyote vinabaki wapi? Vyote vinabaki duniani. Duniani tumpatie Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, halafu mengine yote yachukue nafasi ya pili. Muulize mwenzako, rafiki yangu, umeelewa? Amejibuje? Ameelewa? Sawa. Na kama ameelewa, basi ajue kabisa kwanza kila mwanadamu hapa duniani ni marehemu mtarajiwa. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya kwanza aya ya 14, maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, hata kiishi siku nyingi zimejaa taabu na shida. Kwa maana kwamba kila mmoja wetu ni marehemu mtarajiwa. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, maandiko yanasema makao ya hapa duniani yatakapobomolewa tutapata makao ya kudumu ya mbinguni, ikimaanisha kwamba mimi na wewe hapa duniani tuko wasafiri. Tunasafiri kutoka duniani kwenda mbinguni. Kuondoka ni wakati wote, kufika ni Mwenyezi Mungu akipenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 aya 35 mpaka 40, maandiko yanasema muda wote viuno vyenu vikae vimefungwa na taa zenu zikae zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao, ili atakapokuja aweze kumlaki. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Muulize mwenzako, unakesha katika imani, unasinzia kilabuni? Jibu amesema ni lipi? Haiwezekani. Mambo yote ni nini? Mambo yote ni ubatili. Bwana wetu Yesu Kristo muda wote amekuwa akifundisha kwa mifano. Tuchukue mfano wa Injili ya Mathayo sura ya 25 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 13. Simulizi la wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Mwambie mwenzako, chagua kundi, wenye busara au wapumbavu. Amechagua kundi gani? Wenye busara. Sawa, sawa, sawa. Amechagua kundi la wenye busara. Kama amechagua kundi la wenye busara, ni lazima awe na sifa zifuatazo. Na kama hizo sifa hana, ahame pole pole kwenda kwenye kundi la mburura. Tumsifu Yesu Kristo. Kundi la wanawali wenye busara ni lazima wawe ni watu ambao Wanautafuta ufalme wa mbinguni kwa bidii sana, wanasali. Naomba niwakumbushe sala. Sala ni nini? Sala ni kumwinulia Mungu mawazo na maneno na matendo yote kwake. Hiyo ndiyo sala. Kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo sala. Na katika kusali unapaswa kusali kwa utaratibu. Aina ya kwanza ya sala ni sala ya kumwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Zaburi ya 8 mstari wa 4. Ndiyo maana wakati tunaanza ibada hii ya misa takatifu hatukuanza kimya kimya, tulianza kwa nini? Kwa wimbo. Tukote? Kumbe hata wewe nyumbani kabla ya kusali, imba kwanza nyimbo za kumtukuza Mungu. Imba kwanza sifa za kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Baada ya sala hiyo ya kwanza ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, aina ya pili ya sala inayofuata pale ni sala ya shukrani. Sala ya kumshukuru nani? Mungu. Japokuwa sala hii tulio wengi tunaweka kama sala ya mwisho, tunakimbia sala ya kuomba. Sala ya kuomba ni ya mwisho kabisa. Lakini sala ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu ni sala ya pili. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 11 mpaka 19. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza sala ya shukrani, inafuata sala ya tatu ambayo ni sala ya kuomba toba na msamaha wa dhambi. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Tubuni na kuiamini nini? Maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza kuanzia aya ya 8 mpaka ya 10. Maandiko yanasema, ndugu, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya, wala ukweli haumo katika mioyo yetu. Huyu Mungu ni mwema sana. Hata kama dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama damu, ana mamlaka, anaweza kuzigeuza zikawa nyeupe kama sufu safi. Na ndiyo maana Kanisa Katoliki lina sakramenti ya kitubio. Mkumbushe mwenzako, rafiki, mara ya mwisho muungama lini? Muulize, mara ya mwisho muungama lini? Amejibu lini? Siku ya kipaimara, siku ya ndoa. Lakini leo hii mpaka sasa hivi hajaungama. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Teresa ya mtoto Yesu alikuwa anaungama mara 7 kwa siku. Wewe unaungama mara ngapi? Kristo. Baada ya hiyo sala ya tatu ya kuomba toba na msamaha ya dhambi, ile sala ya 4 sasa ndiyo ile sala ya kuomba. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ombeni nanyi, tafuteni, bisheni hodi. Hayo ndiyo baadhi ya mambo. Bidii katika sala na ibada, kufata vizuri amri za Mungu, kufata vizuri amri za kanisa, kupokea masakramenti, kuishi maisha ya ushuhuda, kutenga muda wa kusoma neno la Mungu, kusali rozari, kuhudhuria ibada, kufunga na kumpa Mungu muda wote sifa na utukufu na shukrani. Hayo ndiyo mambo ambayo yatakufanya umpatie Mungu nafasi ya kwanza, na hivi utafananishwa na mwanawali yule ambaye ana akili. Kama sifa hizo hauna, basi wewe ni mwanamwali mpumbavu. Kristo. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu kule Kristo alipo, na siyo yaliyo chini. Yaliyo juu ni yepi? Ni yale yasiyoonekana kwa macho, yale mambo ya kiimani. Ukitaka kujua kuhusu imani unasoma waraka kwa Waebrania sura ya 11 kuanzia aya ya kwanza kuendelea. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tuyatarajiayo, ni mithili ya mambo yasiyoonekana. Leo tumekuja hapa kanisani kumsifu Mwenyezi Mungu. Mungu mnamuona kwa macho? Ni mwanaume, ni mwanamke? Ni mrefu, ni mfupi? Ni mnene, ni mwembamba? Ana damu, hana damu? Sasa ni swala la imani. Na hatuwezi kumuona Mwenyezi Mungu tukiwa tunaishi, maana sifa hiyo hatuna. Tutamuona Mwenyezi Mungu siku tukifa. Yaani unapokuwa umekufa, dakika na nukta ile tumekata roho, Mungu anajionyesha kwako. Rafiki karibu. Habari za Nyarugusu. Kristo. Na wanasema mwanadamu anapozaliwa anakabidhiwa mabakuli matatu tangu akiwa mdogo, mabakuli matatu. Na mabakuli yote hayo yako wazi. Na ni jambo lako wewe na mimi kuyajaza mabakuli hayo. Yanapaswa kujaza nini? Bakuli la kwanza, imani. Rudia tena. Bakuli la pili, mapendo. Rudia tena.
Bakuli la tatu, matumaini. Rudia tena. Na hizo ndizo zinaitwa fadhila za kimungu: imani, matumaini na nini? Na mapendo. Na wanasema wanakabidhiwa bakuli zikiwa tupu ili uweze kuzijaza hizo bakuli, hayo mambo. Kwa hiyo ukiwa umekufa, Mungu anauliza malaika wa zamu, aliyekufa ni nani? Anita. Haya, malaika anayedili na herufi A aje hapa. Ansira, Ana, Anatolia, Anita huyo hapa. Ehe, sawa. Angalia imani, bakuli lake lina asilimia ngapi? 5. Matumaini 3. Mapendo 11. Wastani 8.3. Malaika wa zamu muoneshe pa kwenda motoni. Kesi imefanya nini? Imeisha. Kumbe tukiwa tunaishi hapa duniani tuhakikishe kwamba tunampatia Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Halafu mambo mengine yote yafuate baadaye. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumehubiri Injili vizuri na kuyatafuta yaliyo juu na sio yaliyo wapi? Chini. Tumsifu Yesu Kristo. Injili ya Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana wetu Yesu Kristo anaamua ugomvi wa wanandugu na wanafamilia, wanagombania mbali. Mwalimu, tusaidie kuamua ugomvi huyu. Huyu ndugu yetu anataka kutudanganya. Yesu anawaambia, sikilizeni niwaambie kitu. Shamba la mtu mmoja tajiri lilizaa sana. Yule tajiri baada ya kuvuna na kuhifadhi maghala yake akasema, sasa nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea faida kwa muda mrefu na muda mwingi. Solution ni kaa. Kwa mfano, usiku wa leo nikitaka roho yako, hivyo ulivyojiwekea akiba kwa muda mrefu vitakuwa ni mali ya nani? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Haya mambo tunajiwekea akiba ya vya duniani bila kuweka akiba ya mbinguni ni kazi bure. Ndivyo vinaitwa ubatili, ubatili, ubatili mtupu. Mambo yote ni nini? Ni ubatili. It is vanity of vanities. Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tujitahidi kutafuta uso wa Kristo. Tujitahidi kujiweka magotini pake. Tujitahidi kutenga muda wa kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Ni ajabu kwamba siku hizi baadhi ya Wakristo hawana muda kabisa wa kusoma neno la Mungu. Na mnakumbuka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kuendelea. Watu wangu wanaangamia sana kwa kukosa nini? Kwa sababu hawana kabisa neno la Mungu nyumbani kwao, hawasimiki Biblia katika maisha yao, hawatengi muda wa kulisoma. Unakuta watu wengi tunamiliki simu za mkononi za smartphone za 170,000, za 250,000, za 700,000, za 1,500,000, lakini Biblia 25,000 hatuna. Hizo ni akili, ni tope. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ni lazima tutenge muda kwa ajili ya kusoma na kutafakari neno la Mungu. Katika familia zetu, wale ambao mlikuwa mjui utaratibu unakuwaje? Baba, mama na watoto, usiku mnapaswa kusali sala za usiku kabla ya kulala. Alafu baadaye unachukua shajara ya siku ya Katoliki, unachukua somo lolote, kama ni Injili, ni barua za Paulo, ni nini, mnasoma. Baada ya kusoma mnafanya Bible sharing. Anaanza mtoto mdogo, anasema neno mimi la leo limenigusa, tutafute ufalme wa mbinguni, na mengine yote anafuata baadaye. Anafuata kijana, anafuata mtu mzima, anafuata mtu wa kati, anafuata baba, anafuata mama. Baada ya hapo mnakwenda kulala mkiwa mmekwenda na ujumbe wa Mungu. Muulize mwenzako, rafiki, unafanya hivyo? Jibu, jibu, jibu. Sasa wale wote ambao mlikuwa mfanye hivyo, kuanzia leo mfanye hivyo. Mfanye hivyo. Maana neno la Mungu ndiyo taa yangu na njia ya kuniongoza. Zaburi ya 105 mstari wa 119, neno la Mungu ndiyo taa ya kutuongoza. Kimaanisha kwamba kama mtu hausomi neno la Mungu, hausomi maandiko, unaongozwa na viongozi na Mwenyezi Mungu. Kumbe tumuombe Mungu atusaidie tutambue umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tutambue umuhimu wa kuongozwa na neno la Mungu, tutambue umuhimu wa kumpatia Mungu nafasi ya kwanza, na mwisho wa siku tutafarijiwa zaidi katika ufalme wa mbinguni. Lakini ndugu zangu, mkumbuke, tukiwa hapa duniani kila mmoja wetu baadaye Anategemewa kupata hukumu ya aina mbili. Hukumu ya kwanza ni hukumu ya mtu mmoja mmoja. Hukumu ya mtu mmoja mmoja. Hukumu ya mtu mmoja mmoja. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya ya 11. Kila mmoja atavuna kile alichopanda. Mtu akifa unapewa hiyo haki yako, kama ni adhabu, kama ni haki, kama ni nini, fine, unapata hapo. Halafu hukumu ya pili ndiyo ile ambayo tunakiri katika kanuni ya imani. Tunasema atakuja tena katika utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na nini? Hautakuwa na mwisho. Hukumu ya pili ni hukumu ya watu wote. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 35 na kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni nini kifanyike tuweze kujiandalia vizuri maisha ya baadaye ya mbinguni? Tumpatie huyu Mungu utukufu, sifa, heshima na shukrani kwa sababu anastahili. Tufuate vizuri amri za Mungu, tufuate vizuri amri za kanisa, tupokee masakramenti, tuishi maisha ya ushuhuda, tusali kila wakati, tuombe bila kuchoka, na mwisho kabisa tuwe na moyo wa shukrani katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Muulize mwenzako, umeelewa?